Good morning, yani habari zenu. Nataka ni shukuru tena kwa ajili ya siku hii ya leo, na moyo wangu namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambao Bwana ametupa ili tuweze kuwa na siku njema, kuwa na siku ya baraka na siku mzuri. Mwana wa Mungu ametupa rehema hii na tunamshukuru Bwana kwa kila jambo. Sasa nataka niwakaribishe tena kwa ajili ya hii video. Ninyi ambao mnanitazama kwa Dr. Wilson Swahili Channel, karibu sana. Nataka niseme mambo mawili matatu yanaweza kuwasaidia katika maisha yenu tunapoendelea kuishi. Hii channel ni ya kutafuta kupeana vitu ambavyo tips, yani mbinu ambazo zinakubalika na Mungu na zinasapotiwa na maandiko. Kutumia mambo ya asili, nguvu za universe na uwezo wa Mungu kutatua mambo ambayo yanatusumbua katika maisha. Sasa leo ni nataka kuongea vitu kadhaa ambavyo vinaweza kusaidia wakati ambapo unapambana na hali yako ya maisha. Kuna vitu ambavyo vinaweza kukusaidia, kuna mambo machache ambayo yanaweza kuwa msaada kwako nikiyazungumza hapa siku ya leo. Nataka kuongea habari za mzeituni. Ya kwanza itakuwa ni mzeituni, tunda la mzeituni. Tunda la mzeituni ni tunda nzuri, lina uwezo mkubwa wa upande wa mambo ya kiroho, inaweza kutusaidia pakubwa sana ili kutatua mambo mengi yanayopitia maishani. Unainunua yenye imeiva nyekundu, alafu unaitengeneza na blender, inakuwa juice. Usiende kununua juice ambayo imetengenezwa na tunda la mzeituni, imeshaongezwa vitu vingine. Nunua tu tunda lenyewe, alafu uende utengeneze mwenyewe. Utengeneze, usage, utengeneze katika blender, utengeneze juice. Ukishatengeneza ile juice, iweke hapo. Sasa kuna vitu ambavyo utafanya nayo, utaiombea, utaiweka wakfu mbele za Mungu, utaitakasa na utanena kwa hiyo juice maneno ambayo ungetaka yafanyike. Na moja yapo ndio nitakuhesabia mambo ambayo hiyo tunda ukidedicate na kuitengeneza kama juice uitumie kulingana na vile nitakueleza. Kuna mambo haya yafuatayo yatakwenda kutendeka maishani. Kitu ya kwanza, inaponya magonjwa yasiyo na tiba. Haya magonjwa yote mnaona yanasumbua, kansa yanasumbua watu, watu wanadharau tu vitu kama hivi. Tunaposema hapa watu hawachukulii maanani, kwa sababu vinasemwa na watu maskini, vinasemwa na watu wasioonekana wana mwelekeo. Sasa wanasayansi hawezi kuchukulia kama ni muhimu sana, ni japo kuwa wanajua ni jambo la kweli, lakini watu wengi wazungu wanapinga vitu hivi tunafundisha ili kulemaza Waafrika na kuwafanya Waafrika waendelee kuwa watumwa. Lakini nataka nikuambia hapa Afrika kuna suluhisho kubwa sana kwa masuala ya mambo ya Kiafrika na wananchi wa hapa Afrika. Yale mambo mnapitia, hata mnaweza kuwa jibu kwa watu wa ng'ambo na watu wa nje. Sisi hapa tunaweza kuwa jibu kwa ajili yao. Ni tumche Mungu tu, alafu tugundue siri ambazo ziko nyuma ya mimea, ziko nyuma ya mambo ambayo Mungu ametuzunguka na mazingira na rasilimali ambayo iko katika bara la Afrika. Itatusaidia pakubwa sana sana tukitegemea kumcha Mungu na kutafuta Mungu katika masuala ya kiroho, tutafunuliwa mengi. Kwa hivyo tiba yoyote, matatizo yoyote isiyo na tiba, hii unatumia kwa siku 7 hiyo juice. Kila siku unakunywa tu moja, glasi moja, ile ndogo kadogo tu, kale kanakaa kama kale kanapimwa katika kanisa. Unaona kale ka glasi kanapimwa kwa kanisa wakiita meza ya Bwana. Hiyo yenye wanakunywanga meza ya Bwana inatakana iwe hiyo. Wacha hao wenye wananunua pombe, wengine wananunua soda, wengine wananunua nini. Hiyo ndio sasa yenyewe ndio mzeituni, ndio ile inatoka meza ya Bwana.
Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza inaweza kutatua. Jambo lingine, ukiitumia inapeana kifuniko cha ulinzi wa kiungu. Kifuniko cha ulinzi wa kiungu. Unakuta kwamba unazungukwa na ulinzi wa Mungu, yani God ana deploy, Mungu ana deploy malaika wanakuwa karibu na wewe kwa ajili ya kushughulikia. Jambo la tatu, ina preserve maisha. Unakuwa na afya nzuri, inasaidia sana kutengeneza mambo ya kiafya. Magonjwa mbalimbali hayawezi kupata ovyo ovyo. Alafu jambo lingine, inahusika kufungua milango. Milango mingi ya maisha ambayo imefungana, wakati unaitumia basi utaweza ona milango yako mingi imefunguliwa. Pia inaleta uvuvio katika maisha ya mtu kuhusu kumcha Mungu na kutembea na Mungu, na njaa na kiu ya Mungu inazidi. Mtu anahangaika usiku na mchana kumtafuta Mungu. Hiyo inalete uvuvio wa maombi, uvuvio wa kumtaka Mungu, uvuvio wa kutaka kukaa Mungu, na hata kwa mwili wa Kristo. Ndio maana ile ndio ile inaitwa meza ya Bwana, wale watu wanatumianga, lakini nimekuambia inatakana iwe ili tunda lenyewe limetengenezwa, si ile vinywaji ambavyo vimechanganywa. Alafu jambo lingine, inafanya macho ya kiroho ifunguliwe. Macho ya kiroho inaweza funguka wakati unatumia meza ya Bwana ama unatumia kinywaji hiki. Waona, kuna wakati katika kitabu cha Luka watu wawili walikuwa wanaenda Emmaus wakati Yesu alishasulubiwa. Wakawa wanaongea habari za Yesu Kristo, vile alivyokuwa mtu mwema, alivyokuwa mtu mzuri, lakini hawakuwa wanamjua, maana alibadilisha akavaa sura nyingine, akaja akaambatana na wao. Wakafika Emmaus usiku jioni, lakini akajifanya kama anapita, wakamkaribisha. Alipokaa kwa meza akavunja mkate akawapa. Walipokula ile, basi maandiko yanasema macho yao ikafunguka, wakamuona kwamba ni Bwana, na ujasiri ukaingia ndani yao, wakarudi Yerusalemu. Kwa hivyo inafungua macho ya kiroho na pia inakujalia kuwa na ujasiri wa kukabiliana na maisha. Unaelewa hiyo? Inakupa courage ya kukabiliana na maisha. Na sasa inatumiwa pamoja na mkate usiotiwa chachu. Unachukua yeast kwa Kiswahili sijui kwa ngano. Chukua mbegu za ngano, alafu unaziziaga zinakuwa unga. Chemsha maji kidogo, jaza ndani hiyo unga, geuza ukipeleka upande wa kulia na kidole hiki cha katikati. Fanya hiyo shughuli kama saa 9 jioni. Alafu ukimaliza utaanika ikauke, itakuwa kama chapati unakatakata. Utatumia ukikunywa hiyo, unakula na hiyo. Hiyo ni vitu vya kiroho, ni vitu vya kiasili, lakini vinachangia sana upande wa rohoni kusababisha mambo mengi yenye nimetaja na yale ambayo sijataja yaweze kutokea katika maisha ya mtu. So kuna mambo mengi ambayo inatatua. Ila nakuonya usifanye hivyo na ukaitumia kama kuna dhambi katika maisha yako, kama kuna mauaji kwa mikono yako, kuna damu. Wewe ni mtu ambaye una moyo mbaya, una hasira, una chuki na watu, una fitina, una chuki, una wivu, una majigambo na arrogance, majivuno. Wewe usifanye hiyo kitu kwa sababu inaletanga judgment, hukumu katika maisha ya mtu. Sasa hiyo ni suluhisho kubwa sana katika masuala inayopitia magonjwa yasiyo na tiba, itakusaidia pakubwa. Unatumia kwa siku 7. Kila siku kale ka glasi unakunywa kamoja na unakula kale kamkate kamoja. Unaomba Mungu, unamtafuta Mungu, utaona mabadiliko makubwa sana kwa maisha yako. Na ufanye hivyo kila siku alfajiri. Unatengeneza jioni, unafanya hivyo alfajiri, unatengeneza jioni, unafanya hivyo alfajiri. Kwa siku 7 hiyo magonjwa yote isiyo na tiba itakuwa hakuna tena. Sasa nimekusaidia, hilo ni suluhisho kubwa ambalo watu wengi wanatumia bila kujua. Na kama hii meza ya Bwana inatumika kanisani, kama wangekuwa wanatengeneza grapes zenyewe, basi zingekuwa na jibu zaidi kuliko na vile wanavyopata. Naweza kueleza jambo lingine kwamba Mungu anaweza tumia chochote kusuluhisha jambo lote, lakini inakuwa bora zaidi kama ukipata kile kitu ambacho kimetengenezwa kwa kusudi hilo, kile kimeumbwa kwa kusudi hilo, kile kimetengenezwa kwa kusudi hilo. Sasa ukikipata majawabu, majibu itakuwa ya juu sana. Wacha Mungu wa uzima abariki na Bwana watetee. Tuonane tena katika video ijayo. Asante kwa kunisikiliza.
Tukutane hapo kwa vitu ingine.